Masala ya parking katika residential areas kwa hakika ni maonevu. Watu wenyewe kwa hakika hii ni mtaani, hawana parking yoyote nyingine. Miaka twende miaka turegea, wao ni parking, watumia parking papa, they have no other place of parking. Kama ingelikuwa ni nyumba ambazo zimejenga za kisasa ambao wameweka parking chini ya nyumba, hapo ingekuwa kwa wameepukana. Kwa hivyo kuwa charge parking kwa residential areas, kwa hakika hiyo si jambo la, especially kwa wakati huu wa uchumi ambapo petroli yenyewe imepanda, kila kitu kimepanda, we don't need to say much, everything is already there. Eh? Kupeleka watoto skuli nao on top of it unaosukumizia watu masala ya parking, na hiyo parking yenyewe system yake yenyewe pia si nzuri. Mfano, ukisahau tu kulipa tayari watu wanakuclamp, hakuna warning, hakuna chochote. Mimi mwenyewe nimepitia huo mtihani eh? Mimi baada ya salati alfajr, mimi kitu cha kwanza nafanya ni kulipa hiyo parking, niondokane na hii problem. Lakini kama binadamu, safari moja nisahau kabisa, nikishtukia tayari ishakuwa clamped, nikasikia uchungu sana. And on top of it, mimi mwenyewe ni computer engineer, kwa hivyo nikashangaa sana kwa nini hii system is not friendly. Haielewi pia kama mimi ni mtu ambaye nalipa kawaida, unaona, why should it punish me? Kwa hivyo twakuomba residential areas, not only Kibokoni, hata Majengo, jamani, nyumba zao na barabara ziko hapo hapo. Kwa hivyo watu kama hawa lazima uangalie kwa umakini sana, wawe exempted katika hiyo issue.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi maoni yangu itakuwa
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.